Asanteni sana ndugu zanguni, kama nilivyowaambia kwamba siku ni nyingi sana, takriban miezi 6 hatujaonana kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama sana. Ni ndugu yenu Bakari Ally, si mwingine ni yule yule mtaalamu wa masuala ya biashara, lakini leo nataka tuchangie kidogo na nyinyi swala moja limetokea hapa. Niko mji mmoja unaitwa Memmingen, ni dakika 55 kutoka kwetu hapa panaitwa Ulm, Neu Ulm, ambapo ni tuko Bayern State. Kuna kesi inaendelea kidogo ya kijana wangu ambaye ilianza kuanzia mwaka jana mwezi wa 8. Alikuwa anavuka kwenye zebra na baskeli, alafu akagongwa na gari. Alipogongwa na gari bana, polisi walifika. Polisi walipofika wakachukua kitambulisho chake wakaandika, kaambia bana, we nenda tu, haina shida. Baada ya wiki moja nikapata barua inasema polisi wanasema tulipe euro 100. Mimi nikaenda polisi nikasema bana, inakuwaje mimi mtoto wangu alipe euro 100 na wakati yeye ndo kagongwa nyuma na gari na yeye yuko kwenye baskeli? Akasema hata hiyo lipa, haina shida. Bana sawa, kuku mgeni anakamba mkononi. Sisi bana tukalipa hiyo euro 100. Tulipolipa euro 100 bana, huo mwezi wa 4, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka jana 2023. Mwezi wa 8 bana mwaka jana hiyo 2023 nikapata barua bana nyingine nasema nilipe euro 5500. Nikashtuka nikasema da, polisi aliniambia mimi nilipe euro 100, mambo yameisha. Tena hii euro 5500 inatokea wapi bana? Mimi nikasema it's okay, si kesi. Nikaenda paka polisi. Kufika polisi nikaambia bana, sasa nyinyi, mimi nilikuja last month hapa mwezi wa 4 mkaniambia kwamba nilipe shilingi 100, kijana wangu kesi imeisha. Inakuwaje tena mimi napata barua ya kijana alipe shilingi 5500? Jamaa akasema bana, ndio hivyo unapaswa tu kulipa. Nikasema hapana, msinizingue bana, mimi sikuja kupiga picha Ujerumani. Nikasema basi sawa, isiwe kesi. Tukaenda nikatafuta lawyer. Lawyer akapekana nao, lawyer akaniambia bana, it's okay fine, inaweza kuwa tuna makosa sababu huruhusiwi kuendesha baskeli unapita zebra. Nikasema sawa, lakini inakuwaje? Akasema basi acha tuambie jamaa basi wapunguze cost. Nikasema basi sawa, haina shida, sababu wana sheria ndio unajua sheria. Mzee akawaambia bana, kijana hana kazi, so inabidi tulipe nusu kama shilingi 2000 hivi. Jamaa akasema haiwezekani bana, hiyo sisi tunataka tu shilingi 5000. Mzee akasema bana vipi? Nikasema kwani nini bana, sisi twende koti. Sasa leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 Jumatatu ndio tulikuwa koti. Tumefika koti. Koti za huko bana, watu wawili tu, sisi lawyer wetu wawili na yule mama wa upande wa pili. Basi na mimi nilikuwa kama pembeni kama nasikilizia tu. Lawyer akasema, hakimu akasema bana, hii kesi sendi mbali sana, nyie fanyeni hivi, lipeni robo tatu ya ile pesa ambayo ni shilingi elfu, ambayo ni euro 3500. Kaambia bana, hiyo pesa ni nyingi sana bana, sisi tunaweza tukalipa shilingi 2000 ndani ya miezi 6, tulipe euro mia tatu mia tatu na thelathini na tatu. Tulivyorudi ndani, lawyer akawaambia bana, sisi uwezekano wa kulipa hiyo 3500 hatuna, lakini tunaweza kulipa shilingi 2000 ambapo tunataka tulipe ndani ya miezi 6. Akasema bana, hapana, 2000 hiyo kama ni 2000 cash leo leo ilipwe. Lawyer akasema bana, tupeni muda kidogo. Tukatoka nje tukaambia bana, hii kesi iende mahakamani direct tu kama itakavyokuwa iwe bana, haina shida. Ndio nilikuwa nataka niwajuze tu ndugu zangu, kesi inaendelea, itakapofikia wakati mimi nitawajuza tu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane kwa vipindi vingine na masuala ya biashara na uwekezaji. Ni mwenzenu, asanteni sana.